Kwenye siku ya mwisho ya maadhimisho ya BBTT Memorial Festival, na hapa nimekutana na mfalme wa Bongo Flava. Ndio ametoka kushuka kwenye stage. Mambo vipi mfalme?
Safi.
Hongera kwa performance.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri kwa sababu tumekuja kwa mwanamke shujaa katika memory yake, mwanamke ambaye ame-encourage wanawake wengi, wapambanaji. I'm very proud kuwa hapa leo.
Una neno gani kwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa? Haya ni maadhimisho ya nne, ameyafanya mara nne mfululizo.
Na katika maadhimisho hayo yote nimeparticipate na kwa kuonyesha kwamba na support kwa anachokifanya. Kiukweli pamechangamka tofauti na zamani na watu wamekuwa very active, lakini vile vile kila mtu ana haki ya kufurahi, ana haki ya kuburudika na kutoa stress, ana haki ya kukutana na sisi, umeelewa? Kwa hiyo Mchengerwa amewezesha hilo na amewafanyia mambo makubwa sana watu wa Rufiji. Hichi ni kitu kikubwa na ni zawadi tosha, kwa sababu watu hawaendi kulala ujue hapa. Na msimu wa festival hii inakuwaga December, watu hawaendi kulala, wana enjoy. Imekuwa siku tatu, kwa hivyo ni bora kidogo unakuja unatoa mawazo na nini kwa alichokifanya. Kiukweli namsupport na nampongeza. Kama mimi ningekuwa mtu hapa hapa naishi hapa, kula yangu anapata Mchengerwa faster.
Unaonekana uko very excited. Wanarufiji wamekufurahisha?
Kuna vitu vingi vimenifurahisha, ni tofauti na ilivyokuwa before, kwa sababu kadri hii festival inavyoendelea mambo yanazidi kubadilika na watu wanazidi kuwa wastaarabu, wana enjoy. Before ilikuwa kuna fujo, lakini sasa hivi wanaelewa, wana understand na wana enjoy. Sasa hivi leo nimekuja hakuna askari wengi, lakini ni kwa sababu ya ustaarabu wa watu wa Rufiji. Umeelewa? Wameshaelewa ile jinsi gani walikuwa kuwa treated na nini, na vile vile washaelewa jinsi gani ya kututreat sisi wasanii.
Mfalme, jana kati ya watu walioperform ni Mbosso, na alivyotoka nilibahatika kufanya naye interview. Na Mbosso akasema kwamba yeye amekuja Crown Media nyumbani kwenye studio za Kings na akarekodi na Abdu Kiba. Akatoa dea kwako wewe kwenda studio za Wasafi kurekodi na wewe. Una lipi la kusema?
Sina la kusema kwa kweli. Lakini kwa nini niende studio za Wasafi?
Anasema kwa sababu yeye alishakuja Kings. Kwa hiyo ili mzani ubalansiwe inabidi na mtu mmoja atoke kule aende Wasafi.
Kwa sababu yeye alikuja kwa sababu ya Abdu Kiba, basi Abdu Kiba inabidi aende kwa sababu ya Mbosso. Kwa sababu hakuna barriers hapo na hakuna sababu ya mimi kunifanya niende kule, not unless nataka kufanya kazi. Lakini sina kazi. Yeah. Sina maana kwamba nashindwa kwenda, lakini sina kazi ya kufanya. Yeah. Lakini nikitaka kufanya kazi na ofisi yangu, nitafanya ofisini.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
I don't know, lakini nawatakia happy holiday. Nyimbo ya Dully Sykes imetoka, it's my favorite na naipenda sana. Watu waipe nafasi waisikilize, inapatikana katika platform zote duniani.
Speaking of that, mfalme, nimekumbuka kitu. Jana nimekutana na comment Twitter inasema Alikiba kila siku anazidi kujiupdate. Nimekusikia kwenye ngoma yako na Rayvanny naoa. Kila siku unaendelea kuwa poa zaidi. Unawezaje kufanya hivi? Na tayari umekuwa kwenye game kwa muda mrefu.
Imekuwa ni kawaida yangu, lakini sometimes kuna kikosi kazi wanapewaga kazi kwa campaign ambazo unaweza ukaangalia katika Instagram watu kama 120 wanakuwa wanatumia comment moja. Na hizo wakisema kwamba huyu kaisha siku hizi kaisha, so they want to convince other people, kwa sababu I know this is business. Strategy za kufanya biashara na nini lazima ina fitna, I understand that, lakini mi nataka niwaoneshe tu hicho ni kipaji changu na sina sababu ya kushindana, ila nafanya kwa sababu ya wao, watu wa enjoy muziki. Sina sababu ya kumshindanisha na mtu.
Kuna namna ukikutana na comments za hivyo zinakuwa zinakukata.
Zinikati.
Lakini nimeshagundua zamani nilikuwa natukanwa, nimetukanwa mpaka mama yangu, watu nguma matusi ya nguoni. Hiyo wakaona sijibu, wakajaribu vitu vingine sijibu, wakajaribu vitu vingine. Sasa hivi amekuja na slogan ya uzee. Huyo mzee kazeeka. Okay. And then wengine wanasema sizeeki. What is it?
Tuwaambie neno moja wanaosema umezeeka.
Time will tell them. Yeah, muda utafika kwa sababu kila mtu ana stage yake na wakae wakijua kwamba uzee ni gift. Yeah.
Thank you for your time.
Thank you so much.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.